Naam, habari gani na nikukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Captain Mike Maluwe tukopo nami hapa kwa nusu saa nikuletea habari za michezo ambazo zimejiri katika meza yetu kwa siku ya leo. Moja kwa moja tukianza habari za kimichezo, Wizara ya Michezo pamoja na Bodi ya Ligi Tanzania kwa kushirikiana na viongozi wa Simba na Yanga leo wamekaa kikao kwa pamoja kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Mwenzetu Timza Kalugira anakuja na taarifa ifuatayo.
Jumapili wiki hii Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla itasimama kisoka. Ni pale miamba miwili ya Tanzania ya soka itakapokutana, au si wengine ni Simba na Yanga katika mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Mtanange huo wa watani wa jadi ukipigwa katika dimba hili la Taifa, dimba ambalo lina hadhi ya aina yake katika Afrika hii nzima. Na kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, hii leo viongozi mbalimbali wanaohusika na mchezo huu walikutana hii leo majira ya asubuhi saa 5 kuweza kujadili ni kwa jinsi gani mchezo huu utakwenda, wakiongozwa na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo kutokea Wizara ya Michezo, si mwingine ni Yusuf Singo.
Tumejadili masuala mbalimbali, mojawapo ikiwa ni idadi ya watu watakaoingia kwenye mpira huo. Kama unavyojua ni kwamba bado kipindi hiki tunaongozwa na mwongozo wa serikali juu ya kuendesha michezo kipindi hiki cha corona wa COVID-19. Kwa hiyo tumekubaliana idadi ya watakaoingia ni watu 30,000 kwa sababu capacity ya uwanja huu ni watu 60,000 na mwongozo unataka asilimia 50. Kwa hiyo wataingia watu hao kulingana na makubaliano yetu. Lakini pia tumekubaliana jinsi ya kuimarisha ulinzi. Tunataka kuondoa vitu vingi vingi ambavyo vimekuwa vinafanyika bure nyingi, ruhusa nyingi. Kwa hiyo hilo nalo tumejipanga nalo vizuri sana.
Tiketi zitauzwa kuanzia kesho saa 4. Nafikiri wenzetu wauza tiketi wako tayari, kwa hiyo wanasubiri tu hiyo kesho saa 4 ili waweze kuuza tiketi, na vituo nafikiri wasemaji wa Yanga na wasemaji wa Simba hapo baadaye wataweza kuviainisha na kuvibainisha hivyo vituo vya kuuza tiketi. Lakini la mwisho ni kwamba tutakuwa na eneo la VVIP. VVIP tutaalika watu VIP kama ambavyo tuliweza kufanya katika mchezo uliopita. Watu wote watakaoruhusiwa kukaa VIP maana yake ni kwamba tutakuwa tumewaalika, na wale wote ambao tutakuwa hatujawaalika VIP, VVIP maana yake hawaqualify kukaa VIP. Kwa hiyo ni vizuri wakatafuta utaratibu mwingine wa kuweza kuja uwanjani na kuona hilo pambano kubwa la kihistoria.
Sasa wakati umefika, najua ambao ulikuwa ukiusubiri haswa. Kuna hawa watani wa jadi Simba wengi mnamjua Haji Pelepele nyingi, kwa hiyo yuko peke yake, lakini Yanga wako wawili, yuko Nugaz lakini yuko na Bumbuli. Mimi najua hao wawili ataweza kuwamudu au Haji vipi?
Kuwamudu kwenye ngumi na
Kuzungumza kwenye kuelekea kwenye utani wa jadi, najua tambo nyie ni ndo kazi yenu ya tambo. Tuanze na wewe.
Tunakwenda kwenye mechi hii kwanza tukitaka kutimiza lengo letu la kushinda double. Tunajua mechi ya mwisho walitufunga kwenye ligi, lakini wiki hii yote naimba neno fluke huwa haiji mara mbili, fluke inakuja mara moja. Hakuna shaka yote tutashinda mchezo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi yetu. We have a good squad. Sisi hatuna team, wenzetu wana team, sisi tuna squad. Ndio maana umeona mechi na Namungo juzi wamecheza watu wengine na Ndanda wengine Azam. Yani tuna squad. Ili ushinde trophies lazima uwe na squad, na tunataka kushinda hii trophy. Kwa hiyo tutawafunga inshallah, no doubt about it. Tunawafunga asubuhi tu. Wala na ahadi yangu kwamba hao wakitufunga, kwa sababu wao wote na hapa huyu milioni, huyu milioni, wewe Sheikh, takupa kamilioni uweke mfukoni.
Naam.
Asubuhi Jumapili tutashinda hii mechi.
Haji anasema sisi tunapiga fluke. Yes, football ni tactics. Mwalimu anapanga na anaona squad kama anavyojisifia squad wao ulivyo. Anaangalia namna gani ya kuinterchange wachezaji kuweza kuwatawala wachezaji wengine na kupata ushindi. Kwa hiyo tutatumia hiyo hiyo fluke tena kupata matokeo siku ya Jumapili inshallah. Na naamini kabisa wapenzi, mashabiki, wanachama, huu mpira si vita, mpira ni utani, mpira ni furaha, mpira ni amani. Hatupigani.
Tunasemana watu wa pwani kwa maneno, mkimaliza mnacheza mpira, mkitoka hapo kila mmoja anakwenda kwake. Furaha imekuwa imetawala kwenye nyoyo zetu. Kwetu sisi tuna timu kweli, sisi tuna kikosi cha kupambana na Simba, na ndio maana mara ya kwanza tulipokutana walipata sare, mara ya pili tukawapasua, na naamini safari hii tunakwenda kuwapasua. Wanachama Yanga, jipige kifua, tukutane Jumapili, hatufungwi, hawatufungi. Niamini mimi, bikudratilai hawatufungi. Yes.
Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, nikutakie Ijumaa karimu.
Nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kupigwa kesho katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga kati ya Sahara All Stars na Namungo FC. Kocha wa Namungo FC Itimana Tiende amesema atafanya vizuri katika mchezo huo na kutangulia fainali ya msimu huu. Tupate taarifa.
Nyuma yangu kama unavyoona ni kikosi cha Namungo kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi kikifanya mazoezi yake ya mwisho hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya FA baina yao na Sahare All Stars utakaochezwa Jumamosi hii.
Kwa sasa nafikiri maandalizi ndo tunatanza kidogo kwa kushtua misuli. Jili tulimaliza mechi juzi ya Simba usiku wao huyo huyo, katikati tukaanza safari na tuliingia jana usiku. Kwa hiyo kidogo mchana tulipata muda kusema tupumzike ili ndio jioni tufanye mazoezi. Kwa hiyo ndio tunaanza tunataanza tujue ya kwaja, lakini nafikiri tulifika kwa usalama, tunashukuru Mungu. Kama timu yoyote ambayo ishafika nusu finali ni kutarajia kucheza finali. Najua wengi wanatupatia chance sana, lakini ni kitu ambaye siwezi kizungumzia sana juu mpira unabadilika. Ikiwa kama na mimi taingia kwa mfumo ya watu kusema na Mungu itapita, basi takuwa najidanganya. Nafikiri inabidi niwe makini sana. Kama Sahare wanasema ni timu ndogo, lakini kwema kwenye alifikia hapa, ina maana sio bahati. Kuna alijitahidi kufika, kuna kitu ambacho alitumia. Kwa hiyo inabidi kwanza niheshimu timu ambayo yupo, na ndio naamini kama tunakuja kuitafuta, inabidi tutafute mbinu zote ili tupate gisi ya kufika finali.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Sahare All Stars Maliki Kibao amesema kwamba vijana wake wako imara tayari kukabiliana na Namungo FC.
Namungo nachowaambia kwamba wamekuja na basi lao, watarudi na basi lao. Wasitegemee kwamba wao watakwenda Sumbawanga. Sahare All Stars tuko nyumbani, tumejipanga kwa kila namna na tunajua kucheza mpira kuliko wao.
Mtanange huo ambao utachezwa hapo majira ya saa 10 hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani ndio utakaoamua nani aingie kwenye fainali. Kutoka hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kushukuru sana Mariam Shedafa kutoka hapo Tanga, na tunaendelea kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Simba na Yanga. Baadhi ya wadhamini wa timu hizo wamezindua zoezi la uchangiaji wa damu salama kwa mashabiki wa timu hizo ikiwa ni sehemu ya mchango wao kwa jamii. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Wakizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mkutano kitengo cha Moi, mratibu wa zoezi hilo ambaye pia ni mwanachama na mdhamini wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji amesema uamuzi wa kuendesha zoezi hilo ni kutambua umuhimu wa uhitaji wa damu katika benki ya damu ya taifa, huku akihitaji kuendelea kuhamasisha ili kuvuka lengo la uchangiaji damu. Aidha amesema kila mshabiki na mpenzi wa vilabu hivyo atakayejitokeza kuchangia atakabidhiwa jezi moja bure, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono jitihada hiyo.
Tanzania wajue vile vile kwamba sio tu moyo ambayo wanahitaji damu, hata kitengo cha moyo wanahitaji damu. Namshukuru Bwana Samuel, Bwana Engineer Hersi na Muna kwa kutuweza kuchangia jezi 100 kila moja, 100 ya Simba na 100 ya Yanga. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba moyo mtakuwa mnapata damu uniti 200 kesho.
Na hao ni ndugu zetu wa Tanzania, wala sio mtu mwingine yote. Na hiko ni kitengo peke yake cha moyo. Sasa you can imagine kuna idara za wazazi huko, kuna pediatric watoto na maeneo mengine. Maana yake mahitaji yanaweza kuwa makubwa zaidi ya hapo.
Naye daktari anayeshughulikia masuala ya damu kitengo cha Moi, Dr. Samuel Swai amesema kitengo chake kimekuwa kinakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa damu, ambapo kati ya wagonjwa 40 hadi 50 hupokelewa kila siku na 10 kati ya hao wanahitaji upasuaji mkubwa.
Kwa hiyo ukipiga hesabu ya haraka haraka sana ya watu ambao wanahitaji, ukichanganya na wale magonjwa mengine, tunahitaji kama unit 30 za damu kwa siku.
Kwa hiyo cha msingi tujitahidi, hasa sisi wapenzi wa Simba na Yanga, tuweze kujitolea damu ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Nikiripoti kutoka Muhimbili kwenye jengo la taasisi ya mifupa Moi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Asante sana Mariam Songoro kwa taarifa hiyo. Sawa sawa, tunaendelea habari nyingine za kimichezo. Mashabiki wa Simba na Yanga waliopo katika eneo mashabiki wa Simba na Yanga waliopo eneo katika Kwediboma wilayani Kilindi mkoani Tanga, kila mmoja anaamini timu yake itafanya vizuri kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa kuwa timu zote zinaonyesha uwezo mzuri kwenye ligi. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa tena.
Umeona hii nembo hii? Umeona huyu si dada huyu? Haka si kabinti. Hata hapa ni kabinti. Huyu hapa bondia. Yanga wanapigana uwanjani. Hapa wanacheza rede. Huyu hapa kidogo ina maana kwamba hivi lazima yani hapa, yani hii nembo hii imewahukumu. Hapo wakaandika mbele daima, umeona eh? Nyuma mwiko, huku nyuma wamekwepa kitu gani?
Kama ilivyo kwamba utani, tambo, ahadi hujitokeza sana kwa mashabiki wa Simba na Yanga pindi timu hizo zinapokutana, ambapo hapa nimetembelea kijiwe cha Msokozo kilichopo kata ya Kwediboma wilayani Kilindi mkoani Tanga na kuzungumza na baadhi ya mashabiki kuelekea kwenye nusu fainali ya FA.
Yaani na maana kwamba hivi katika dakika 90 zile lazima afe. Kipindi cha kwanza tunapeleka posa, kipindi ile half time tunapanga sasa, tunatuma wazee. Kipindi cha pili mahari inalipwa na ndoa.
Sasa mimi nataka niwape taarifa tu kwamba Morrison na Morrison wao anaojifanya anatembea juu ya mpira, anajifanya anafanya yule, kwanza ni mchezaji wetu. Kama huamini yule ameenda tu kumaliza kazi. Kwa hiyo sisi tarehe 12 tunamaliza kazi. Shida yetu kubwa, Gongowazi asiende klabu bingwa, asiende shirikisho, wala asiende kombe lolote. Ajue kwamba Simba ndo baba yao.
Kifo cha Simba tarehe 12. Yani ndio tutahitimisha kabisa, ndio wajue kabisa Yanga ipo na Yanga wataikubali tarehe 12. Yaani tarehe 12 waliosema watu nani na watu wafanya kuwatafuta.
Mbona hujiamini lakini unapoongea?
Mimi najiamini.
Na hapa mashabiki hao wakawekeana ahadi endapo mmoja wao atashinda.
Mimi ndio nakuahidi, nimekuhakikishia hivi, tarehe 12 saa 1 chupa 7 za kahawa. Una moyo huo wa kunywa, huna utakunywa. Kama magoli matatu nitakayo kufunga, na ni uhakika.
Usiponifunga
ni uhakika, huwezi kunifunga na huwezi kusubutu tena. Mimi nimekuahidi chupa 7 ya kahawa, unaniahidi ngapi?
Mimi nakuahidi sufuria 3.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, asante. Hizo ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea kwenye nusu fainali ya pili itakayopigwa siku ya Jumapili saa 11 jioni. Moja kwa moja kwenye line, King Mwalubadu, shabiki mkubwa wa wananchi. Unanipata hapo ulipo? Uko vizuri?
Bwana, namba moja Mungu unaitwa Tubaduku Msemaji namba moja.
Bana, bado umefungiwa ndani nasikia. Bado umefungiwa ndani.
Unasemaje?
Bado umefungiwa ndani?
Nifungiwe ndani huku.
Njoo basi tuangalie mechi huku Jumapili. Jumapili njoo tuangalie mechi. King Mwalubadu huyo akizungumza nasi hapa. Kidogo kuna tatizo la line. Embu kama umerudi tena, naona unapotea potea. Vipi Mwalubadu? Una ganda ganda, inakuwaje huko? Yaani unaonekana umejifungia hapo. Labda tuendelee na habari hizi za kimichezo. Huko Lindi, mashabiki wa Simba na Yanga wameendelea na tambo zao, wakati huku kuelekea mtanange wa watani wa jadi utakopigwa kesho kutwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Na tumeshafunga goli moja mchezo uliopita, safari ni mbili.
Ninaenda pale kwa niaba ya kulipiza kisasi. Kanifunga kwenye ligi na hii tunaenda kwenye ligi ya FA, manake naenda kumchanga.
Tuna hakika tutafunga Yanga goli moja tu, wala sio nyingi.
Ni mchezo wa kuonyesha ni kwa namna gani Simba ameweza kushinda kwa miaka mitatu mfululizo. Lakini pia inakwenda kuonyesha namna gani michezo ya bahati nasibu kama ile bahati nasibu ya tarehe 8 mwezi wa 3 ambavyo wakati mwingine haifai. Kwa hiyo sasa sisi tunataka tuwaambie tu wale ambao wanapenda sana michezo ya bahati nasibu, mchezo huu unaofuata wa nusu finali sio mchezo wa bahati nasibu. Majibu yapo, yanaeleweka. Simba tayari ameshaenda fainali ambayo itachezwa pale Sumbawanga. Tunamsubiri tu tujue ni nani ambaye tutacheza naye kwenye fainali, alafu baada ya hapo tujadiliane naye.
Kwa sababu sisi tayari tunapaa kwenda kucheza klabu bingwa Afrika. Sasa tunaangalia nani mwingine tumpe nafasi. Lakini kwa Yanga itakuwa ni ngumu sana, hata kwa namna yoyote ile kumhurumia eti acheze mechi ya kimataifa itakuwa ngumu sana. Wajiandae kisaikolojia.
Naam, asante taarifa hiyo. Bado mashabiki wa Simba na Yanga wanaendelea kutambiana. Tutarejea hivi punde tu tupate mapumziko mafupi. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na kushukuru, na tunaendelea na habari zetu za kimichezo. Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeendelea leo kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo wenyeji Mbeya City wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania na kufufua matumaini ya kubaki katika ligi. Mbeya City imeshika alama 39 katika nafasi ya 14 ikitoka katika eneo la hatari la kushuka daraja. Polisi inatangulia na bao moja la Shabani Stambuli dakika 26, lakini Mbeya City ikasawazisha dakika 37 kupitia kwa Roland Msonjo na Peter Mapunda akafunga goli la ushindi dakika ya 87.
Ushindi wa leo nimeupokea kwa furaha sana, kama nilivyoahidi game iliyopita ya Coast. Nilifanya interview na nikawaambia nayo tutashinda, itakuwa ni nyepesi zaidi kuliko ya Coast, na leo ndo mmeliona tulichokuwa tunakisema, japo game ndo hivyo kama mlivyokuwa mnaona kuna mambo ya hapa na pale, tumekataliwa penalty na nini, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kushinda, na hizo game zilizobaki tutafanya vizuri tu.
Baada ya ushindi huu nimepata morali huko nako safi, kwa sababu na mechi 4 na ambazo nakwenda kumaliza away na imani kabisa. Sasa hapa sishuki, kwa sababu ningefungwa hii game ya leo nilikuwa najua kabisa napoteza, naweza nikashuka. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo naona kabisa huko nakwenda naenda kufanya vizuri.
Mpira ni mchezo wa nafasi. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tumezitupa. Wenzetu Mbeya City wametengeneza nafasi chache, wamezitumia vizuri na wakaweza kuibuka na pointi tatu zote, lakini pia tulikuwa tunahitaji matokeo ya leo kwa sababu bado tuko salama sana katika mazingira ya kushuka daraja katika msimu huu. Hiyo ni jukumu letu tu kwamba tutatengeneza namna, lakini wao tu washambuliaji wetu walipoteza tu umakini, kupoteza nafasi ambazo tumetengeneza. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi zote tulizotengeneza tumezitupa.
Naam, hizo ni habari kutoka huko Mbeya, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na sasa moja kwa moja turudi tena kwa shabiki kindakindaki wa wananchi King Mwalubadu. Upo kwenye line?
Nipo salama kabisa.
Mwalubadu, nakwambia umefungiwa weye. Sasa unaona
Hapana, niko uzuri tu kwa ndege tu zinakuwa zitoki, mimi nitashindwa kuwataja 12 pale uwanjani kwa Mkapa.
Bwana, wenzako huko wameahidiwa wanapewa milioni milioni. Sasa sijui utapewa bei gani.
Nani anatoa milioni milioni?
Aji amesema atatoa milioni kwa Nugaz na milioni kwa Bumbuli. Sasa naona na wewe umekuja unatafuta milioni nini?
Anatoa yeye bwana.
Yeye kasema
Mimi ninachotaka kwanza, tuna historia yao nzuri sana au mwaka tangu umeanza. Tarehe ile bwana tulichomoa dakika 45 zile za PlayStation tukachomoa. Tarehe 8 ni wao hawezi kusahau. Na ninachotaka niwaambie mtoto mdogo ubingwa kule wapi na ngwana kule wachukue ili nini ndoo yao waliopewa wajao tarehe so wanaitaka sherehe nalo kombe lao 90. Baada ya hapo waende wakasherehekee, sio hatujaitia na
Kwa hiyo unawahakikishia kwamba wananchi wawe na amani kabisa na waende uwanjani mapema tu, biashara asubuhi.
mantahofu hawa wetu yetu kubwa mwaka tulikuwa sisi mabingwa basi champion tunakubali wanandoa mpewa shughuli na mabingwa.
Shughuli wewe, nyinyi mnasubiri mabingwa tu ndio mcheze nao.
Yaani sisi tunataka wao ligi wanasema wao wamechukua baba, tutawafunga mabingwa
Wamesema bado 7, 3 tayari, bado 7.
bwana. Saba zitoke wapi bwana? Kwa wazee. Angalia sisi kuna mpango wa kusajili mataifa kwenye level watano.
Nikushukuru sana Mwalubadu. Najua yako mengi ya kuzungumza, najua aje amekusikia, labda nawe utakula milioni hapo ama milioni 2 sijui, au atakutumia tiketi ya ndege uje. Basi yote kwa yote tusubiri Jumapili.
Mimi nataka niwaambie kwamba Jumapili ni kuipa. Nataka niwaambie wananchi waache kwa Mkapa, mie tu wenu roho nimekuja kufika kutokana na hili jambo la corona.
Asante sana Mwalubadu, asante sana. Tuendelee habari zetu za kimichezo na tunamalizia na Bakari Malima, beki wa zamani wa Pan African, Yanga, Simba na Taifa Stars. Bakari Malima Jembe Ulaya ametoa kitabu chake ambacho ni sehemu ya mauzo yake, na sehemu ya mauzo yake itakwenda kusaidia wachezaji wa zamani wenye uhitaji. Katika kitabu hicho Malima ameelezea kwa undani kabisa maisha yake ya mpira na nje ya mpira.
Ya kuzindua kitabu hiki ni kutaka angalau na mimi kutoa mchango wangu kwa wachezaji wenzangu ambao tulikuwa nao kipindi cha raha, ambao kwa sasa hivi wanasumbuliwa na malazi. Sasa nimeona yani sina uwezo wa kutoa keshi, ndio maana nikaamua angalau nitoe historia ya maisha yangu, changamoto, maisha nje ya mpira, kitu kitakachopatikana humu katika hiki kitabu pamoja na mambo mengine, ili angalau na mimi niwe mmojawapo, angalau nimesaidia kwa chochote kitu katika kuwasaidia hawa wachezaji wenzangu. Hiki kitabu kinapatikana kwangu mimi mwenyewe kwa namba zifuatazo: 0783 24 77 24. Nyingine ni 0718 18 99 72. Nyingine ni 0764 20 13 87. Ukipiga hizo namba utanipata mimi moja kwa moja, na hiki kitabu utakipata kwa bei ya shilingi 10,000 tu.
Naam, huyo ni Bakari Malima Jembe Ulaya akielezea kuhusiana na kitabu ambacho kinazungumzia maisha yake, lakini pia ameelezea kwamba ndiyo sehemu ya kwenda kusaidia wachezaji wenzake aliokuwa akishiriki nao kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka tu siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na nusu fainali ya pili katika dimba la Uwanja wa Taifa, Simba dhidi ya Yanga. Azam Sports Federation Cup ni bab kubwa. Jina langu naitwa Captain Michael Maluwe, kwa niaba ya timu nzima ya MshikemshikeViwanjani. Tukutane tena panapo majaliwa. Alamsiki.